Karibu mume wangu.
Asante mke wangu, umeshindaje?
Nimeshinda salama tu mume wangu, pole na kazi.
Nishapoa mke wangu, huu mkate hapa ndio chakula changu cha jioni.
Hapana mume wangu, huo mkate ni ule uliobakiza asubuhi wakati unakunywa chai.
Kwa hiyo tangu asubuhi hujatoa hivi vyombo hapa mezani?
Ndiyo mume wangu, sijautoa, yaani nimechoka, we acha tu.
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani siku nzima hadi uchoke kiasi hicho?
Nilikuwa naangalia series, yaani mume wangu nimeenjoy hatari, kweli kuolewa raha.
Toa basi hii sahani hapa utenge chakula tule.
Mi sijapika leo, nimekuambia nimechoka mume wangu.
Kwa hiyo leo tutakula nini kama hujapika?
Jamani mume wangu, kwani jiko hulioni? Raha ya ndoa ni kusaidiana bwana, mkeo nimechoka, ni jukumu lako kunisaidia. Kwanza toa hiyo sahani hapo mezani, alafu ukaoshe vyombo na pia upike chakula cha jioni. Hayo ndiyo mapenzi.
Mimi ndo nimekuoa au wewe ndo umenioa?
Kwa nini mume wangu?
Mi sijakuoa uje uangalie series hapa, nimekuoa ili uje uwe msaidizi wa hapa nyumbani.
Nikusaidie kazi za nyumbani? Kwani mimi ni house girl wako?
Sijasema wewe ni house girl, ila nilikuwa namaanisha unatakiwa utimize majukumu yako kama mama mwenye nyumba. Sio mimi nitoke kazini nije nikusaidie kazi zako za nyumbani. Hilo haliwezekani.
Nimechoka mimi, yaani tangu nizaliwe sijawahi kupumzika. Nyumbani nilikuwa nafanya kazi muda wote. Ulivyokuja kunioa nikajua nikiwa na kwangu nitapumzika. Kumbe na huku nako natakiwa kufanya kazi.
Sasa wewe kama mama mwenye nyumba usipofanya kazi zako unataka nani aje akufanyie?
Si ulete dada wa kazi anisaidie kufanya hizo kazi kama wewe hutaki kunisaidia.
Na huyo dada wa kazi atalipwa na nani?
Wewe si ndo baba mwenye nyumba, hilo swala la kumlipa house girl litakuwa ni jukumu lako.
Sasa kuliko nimlipe house girl kuja kufanya hizo kazi za nyumbani, si bora nikamuoa kabisa ili aje afanye hizo kazi bila malipo.
Sasa unataka kumwoa house girl na mimi je?
Wewe utarudi kwenu ukapumzike.